Unaweza ukajenga uhusiano na Mungu kwa muda wa kuaminika na Mungu. Number one, unapoomba kwanza anakuita, unaitika, alafu anakupitisha kwenye process. Ukishapitishwa kwenye process ya mchujo, amen, unachaguliwa. Process ya mchujo ni kukuangalia uko kwenye huduma na Mungu anakuangalia, na unaomba na hakuna kitu anajibu. Ushapitia hiyo? Unaomba na inafanana. Kama ilikuwa inaenda vibaya, inaenda tu vibaya. Na kama ilikuwa inaenda vizuri, inaenda vizuri, hata kama unataka iende vibaya. Yaani unaomba ni kama maombi yako ni kelele. It is a process. Kuna mtu ashawahi kuomba na ni kama Mungu hasikii? Yaani unaomba na hauoni change, hata little change. Na mtu aombi anaongea na inatendeka. Mpaka unasema Mungu kuna ubaguzi, nitakuacha. Si umwache. Nani alikwambia? Bwana Yesu asifiwe. It is a process, a making process. Akishaona kiburi chako na maringo na kujifanya imeisha. Umeelewa hiyo statement? Kukwazika, kukasirika, mimi naacha huduma, mimi naona nafanya kazi bure. Unamuomba pesa ndio unakuwa maskini. Unamuomba mtoto aishi ndio anafitika. Hata yule ambaye alikuwa hai ako na homa. Mtu aseme amen. Lakini unamuomba na umeingia kwa huduma ndio biashara inarudi reverse. Na unasema leo naingia kwa mfungo wa siku ngapi? Ukimaliza ndio imekazana inaenda reverse. Sasa hivi nafundisha watendakazi, sio washirika. Kama we ni mshirika inabidi uvae vazi la mtendakazi uelewe. La sivyo nasema ai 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 ai. Inaitwa mchujo. Bwana Yesu asifiwe. Uliingia ukiwa na afya, ndio sasa afya inaharibika. Tangia uanze kuingia, nyumba inaporomoka, watoto wanakuwa wajeuri, biashara inaharibika, unatembea mpaka gari lako linaanza kufitika fitika, ni kama iko na homa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiomba zaidi inaporomoka zaidi. Amen. Hiyo unakuwa welcome home. Welcome to ministry. Welcome to ministry. Hata huyu Ezekiel ameyapitia hayo. So welcome to ministry. Ulikuwa unafikiria Mungu hayuko? Ulikuwa unafikiria Mungu amekuacha? Ati ni shetani? Ni shetani kweli, lakini ametumwa na Mungu. Sasa shetani ametumwa na Mungu. Kama alimtuma shetani kwa Ayubu, wewe ni nani? Si Mungu alimwambia Ayubu, shetani nenda ukamjaribu tu. So it is mchujo time. Unaomba, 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 unaomba mpaka unasikia upenyo kabisa. Ndio magonjwa ya masikio imeanza. Katika jina la Yesu Kristo, mapepo ambayo yamegonga masikio yangu na kemea, ndio moja inaziba kabisa. Kwa jina la Yesu Kristo na kemea, kitambo umalize, jicho linakaa ni kama natoka. Kansa na kemea, na kemea, meno zinatingika zenyewe. Kuna mtu ashapitia hizo vitu? Karibuni basi nyumbani. Huwa naita test ya shida, problem examination test. Ukimaliza hiyo, anakufungulia mlango sasa, anakubariki.